Baba mkurugenzi mkuu, makamu katibu mkuu pamoja na mtunza hazina mkuu, ndugu zangu wajumbe wa bodi, wakurugenzi wa majimbo, wakurugenzi wa sehemu, kanisa mahali pamoja na wajumbe wote, naomba niwasalimu katika jina la Bwana Yesu. Nimenyenyekezwa sana kwa nafasi hii ambayo Baba mkurugenzi mkuu pamoja na kamati yako mmenipa. Sijui kusema sana, lakini nasema tu Mungu awabariki sana. Naomba nisiwasumbue, tuketi. Napenda nikushukuru sana mkurugenzi mkuu. Sipendi kusema sana, naogopa kukosea, lakini nakushukuru sana. Kwangu mimi nakutazama kama kiongozi mwenye uwezo. Nakushukuru sana. Asante sana kunijali tangu nilipokuachia ofisi tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka jana. Hujaniacha pamoja na kamati yako. Sikustahili kufanywa hivyo, lakini umeendelea kunivuta niendelee kuwa karibu na idara ya umisheni. Nimefanya handing over nyingi katika kuwemo ndani ya kanisa, lakini nakushukuru sana kwa namna ambavyo umefanya. Sio lazima, na sisemi kwamba mtu asipofanya hivyo kakosea, lakini nakushukuru sana na kamati yako. Ninasema kama kwa fumbo kidogo, nikijihami nisije nikakosea. Lakini Dr. Ole pamoja na kamati yako nawashukuru sana sana sana. Mimi pamoja na mke wangu tunawashukuru sana. Wengine kwa kuwa tuna siku tutaendelea kuzungumza. Niwashukuru kipekee pia kunipa heshima hii niwe mzungumzaji katika kongamano hili, na ninatambua itifaki ya uongozi. Nafasi hii ni ya Baba Askofu Mkuu. Kwa hiyo namshukuru pia kwa kuridhia ili niwe mnenaji katika kongamano hili kubwa sana la historia nyeti sana ya kanisa letu kufikisha miaka 85. Na nilikuwa na tafakari nikafika mbali kidogo, kwa sababu mwaka 68 ninapookoka kanisa lilikuwa na miaka 29.
Kwa hiyo mimi nimeokoka kanisa likiwa na miaka 29 eti, eh? Is it right? 68 mpaka 30, no, 39 linapoanza mpaka 68, 29. Sawa eh? Ni sawa eh? 39 mpaka 68 ni miaka 29. Yes. Kwa hiyo nimeokoka kanisa lenu hili likiwa na miaka 29. Sikumbuki vizuri, nadhani yes, alikuwa na jimbo hata moja. Nilikuwa na section mbili, maana baba askofu ndio alikuwa na mwaka wa pili, Mzee Manuel Lazaro kukabidhiwa kama kiongozi mzawa mwaka 67. Kumbuke vizuri, lakini nilianza na section mbili. Section moja ilianzia Dar es Salaam inakwenda Morogoro mpaka Mbeya mpaka Sumbawanga. Section ya pili inaanzia Tanga inapita huku Moshi, Arusha, inapepea mpaka inakwenda Kagera. Waangalizi wawili. Kwa kuwa ni siku ya maadhimisho, nitasema vitu vingine vya kuchekesha chekesha baba mkurugenzi. Ndivyo tulivyokuwa. Hiyo. Na 68 Dar es Salaam kulikuwa na kanisa moja tu la Temeke. Maana Kinondoni kama sikosei imeanza hasa rasmi 69. Kwa hiyo utatoka hapo mpaka Iringa Mlandege ndio unakuta kanisa jingine. Unaenda Ikeru pale ilikuwepo nalo. Unaenda Bulongwa wa marehemu Mzee Satoki. Umemaliza hapo katikati unateremka Mbeya ndio kulikuwa na makanisa. Ndivyo tulivyoanza na ndio nilivyokuta kanisa. Huku kidogo uamsho ule wa 58 wa baba askofu ulioanzia pale Masama ulizama kanisa. Na katikati pale wale wazee, Mzee Kuseria, Mzee Michael Mahinyera, Mzee William Rusito na mdogo wao Gobito walifanya kazi sana pale katikati. Kule kwetu, Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu kule miaka hiyo ya kwanza alikuweko mzee mashuhuri sana ambaye katika kitabu cha historia tumeandika, Mzee Magelali, hawamfahamu wengi. Alikuwa mchungaji, hata Kulola anapokuja kabla ya wote aliwatangulia. Baadaye Mzee Rugwisha na Moses Kulola. Ni kasafari karefu kidogo, lakini nadhani nitaongea mengine ya kizee kizee. Kanisa lilikuwa kubwa Mbeya, lilikuwa kubwa, lakini si kubwa kivile, kwa sababu pia tukio lile la 39 la Paul Dare sasa kurudi Assemblies of God, walikubali kutokukubaliana. Wale ambao walikuwa wamezoea holiness wakabaki holiness pale Igale, kwa maelewano mazuri kabisa. Au ambao sasa tunaingia Assemblies, tukaridhiana kuja Mbalizi. Sawa.
Mamluku, shida kukaribisha wazee. Naongea vitu ni vya maana hivi, ndugu zangu, vya maana. Kwa hiyo kidogo ilidhoofisha kidogo kale ka mgawanyiko katakatifu, sio ka mgawanyiko kabaya. Amina. Ukimya pia wa pale alipoondoka missionary na akatekwa kwenye vita kuu ya pili ya dunia, akaenda kukaa Ufaransa mwaka mzima baada ya Mjerumani kuipiga meli ya Zamzam aliyokuwa anasafiri. Sasa amekwenda amejifunga vizuri, ajaanzishe vitu viende vizuri. Mnaielewa historia? Akadhani ile ni manuari ya kijeshi ya Mwingereza, akaipiga kazama. Captain alipogundua amefanya makosa, akavaa mavazi ya kuokoa, akajitosa baharini kati ya wachache sana aliowaokoa, pamoja na missionary wetu akaokolewa pote. Lakini akapelekwa Ufaransa kwa mwaka mmoja, mateka alikuwa anatunzwa kule. Vita ilipomalizika vyote vimepotea sasa. Karudi tena Marekani kwenda kujipanga upya kuja huku. Kipindi hicho kilikuwa cha giza, lakini mzee Mpayo Skameta na wenzake ndio kaelekea Mubura Malawi kwenda kutoa taarifa ya ukiwa. Alikuwa missionary, wakasema njoni mtufundishe neno la Mungu. Alitembea maili 120 kwa mguu. Naongea sijui mambo gani. Doctor, amjui eh? Nimesukuma dokta kwa kuwa ni maadhimisho. Maadhimisho ni kumshukuru Mungu, lakini maadhimisho ni kutazama tulikotoka pia. Kwa hiyo nitaongea ongea dokta masimulizi simulizi, lakini ujumbe ninao. Bwana awabariki sana. Bwana atubariki sana. Kwa hiyo pokeeni salamu kutoka kwa mke wangu, anawasalimu sana. Ili niwe vizuri, baba mkurugenzi, nikushukuru sana kunipa nafasi ya kuhubiri pale nje. Nimemwomba Mungu anisaidie na muendelee kuniombea. Leo ni siku ya 43 na hubiri mfululizo kila siku toka tarehe 1. No, toka tarehe 5, toka tarehe 5. Leo ni siku ya 43 non stop. Kwa hiyo baba aliponiambia nikasema nafanyaje? Maana hii wiki ilikuwa ndio nipumue kidogo. Nikasema basi naunganisha. Ile nikaunganisha na Pasaka, kwa hiyo nina mkutano wa siku 60. Kwa hiyo nahubiri siku 60 safari non stop kuanzia tarehe 5. Asanteni sana. Ninaomba ili niende systematic katika masimulizi yangu ya kuwatazamisha huko nyuma. Hebu niombe. Baba yetu wa mbinguni, na kushukuru kwa wema na rehema zako. Najiweka wakfu kwako katika wiki hili lote, kupokea kutoka kwako kwa ajili ya kusema na watu wako.
Ibariki viongozi wetu, bariki askofu wetu mkuu na kamati yake. Najua hawakai, wako kwenye heka heka kubwa mwaka huu mzima. Neema yako iwafunike na kuwaponya. Ibariki idara hii, wabariki watu wako katika kongamano hili, likaweke alama isiyofutika katika jina la Yesu Mwokozi. Amina. Ninaomba niwape andiko langu kuu ambalo nitatembea nalo, halafu nirudi kwenye masimulizi. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 hadi 38. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 hadi 38. Biblia inasema, na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Tuseme amina. Nitazungumza masomo kama mawili katika siku hizi ambazo nitasimama. Lakini la kwanza ambalo naomba tukumbushane ni msingi wa umisheni, the foundation of mission. Nikushukuru sana Baba Mkurugenzi kwa kuwa umeweka msingi mzuri katika hotuba yako ya ufunguzi. Msingi wa umisheni. Na sasa katika utangulizi wangu, hiyo ite pale utangulizi. Utangulizi. Ninajua katika homiletics haturuhusi kusema utangulizi. Na mimi kama mwalimu wa homilia, lakini kwa kuwa ni somo nafundisha, naomba katika utangulizi, ninaomba tuangalie tulikotoka kuhusu huduma ya umisheni. Where do we come from? Katika mambo ya msingi sana ni kwanza kujua unakotoka. Kujua unakotoka itatupa kujua mahali tulipo. Yule ni Bromera. I saw great Bishop. Uzee huu, hongera. Great. A paz do Senhor Baba. Asante sana. Amen. Mnisamehe jamani, hiyo ndio Bwana asifiwe Kireno. Amen. Kujua unakotoka itatusaidia sana kujua mahali tulipo. Na tukijua mahali tulipo itatusaidia kuamua tunapokwenda kuwe namna gani. Mara nyingi sana, dokta na wanazuoni wenzangu, hatuangaliagi sana historia ya umisheni. Tumetoka wapi? Globally. Tunakaa sana kwenye practicality. Theology ya mission kidogo. Hatuna theology kubwa ya umisheni katika muktadha wa Afrika. Tuna katheolojia kadogo Kadogo kweli na kameathiri. Utanielewa mbele. Lakini kujaribu kuangalia tumetoka wapi, hatujaribu. Tumejifunza church history, sawa eh? Wengi tumejifunza historia ya kanisa, lakini mara chache tumejaribu kuangalia katika vipindi vyote hivyo vya historia ya kanisa umisheni ulifanya nini. Mnanielewa? Lakini sasa katika utangulizi nataka tuipitie church history yote kwa muda mfupi ili tuone walau moja mbili umisheni, kazi ya umisheni ilikuwaje. Vipindi vyote kwa mgawanyo wangu nimeweka vipindi 7. Unaweza kuweka 6, unaweza kuweka vyovyote vile, ili tuone throughout church history sura ya umisheni imekuwaje. Jamani, amen. Ninaeleweka wapendwa eh? Na ile nimehisi kwamba itatusaidia kujua tuko wapi. Amen. Na itatusaidia mahali fulani pia. Kitu ambacho nataka nikiongee sana, dokta pamoja na kamati yako na wamishonari wenzangu hapa. Hivi kwa nini bara la Afrika linahangaika sana kufanya umisheni? What is the problem? Kwa nini linatabika sana? What are the hindrances? Matatizo gani yapo? Hivi vitu tunaweza kuvipata kwenye huu mlolongo tunaokwenda kuangalia. Na ninahisi ni wakati sahihi, ndugu zangu. Unajua, kama mbuzi amefungwa kamba, halafu na wewe unamtaka atembee, ukaanza kumchapa, nenda, kuna siku ataenda. Unatakiwa ufanye nini kwanza? Ndiyo sura ya kanisa la Afrika. Kuna kamba fulani limefungwa, lakini tunajaribu kulitandika liende, haliendi. Naongea vitu vigeni kidogo leo, utanielewa tu. Utanielewa tu. Kwa sababu lingekuwa linaenda sasa hivi ilipasa tuwe na makanisa Marekani hata 20, tuwe na makanisa China hata 40, tuwe na makanisa Ulaya hata 100. Sasa hivi wako watu wa kawaida tu, kiuangalia kama kina Deboye ana makanisa dunia nzima, kina Kumuyi ana makanisa dunia nzima, kina Krish wana makanisa dunia nzima. Just a single person, jitu moja, jitu moja. Kwa naangalia wachungaji wakubwa wenye makanisa makubwa 15, kashangaa kwamba jamaa na kanisa lake moja ana washirika milioni 5. Yaani sisi TAG yote yote na watoto wetu anatukusanya, tunakuwa ni ushemasi wake mmoja. Yes, kwa sababu attendance kama ya Adeboye ni ngapi? 2 million. Eh? Yaani sisi wote tuko wangapi? Milioni 1 na laki 9 sasa hivi, around that. Sina uhakika na takwimu sana. Whatever. Sasa hiyo ni watu wazima na watoto. Kwa hiyo ukitoa watoto bado watu wazima tujafika milioni 1 mpaka sasa hivi washirika. Sawa si sawa?
Sasa kama huelewi uangalie sasa. Maana yake liko jamaa pale Nigeria lina washirika 2 milioni. Maana yake nyinyi wote na watoto wenu na wachungaji wenu wote na maaskofu ni ushemasi mmoja. Nataka niwe mkweli sana, alafu vichwa vyetu vikae sawa sawa. Alafu ukiangalia ameanza lini? Ameanza mwaka wa 85, ameanza mwaka wa 76 kanisa la kwake huyu jamaa. Sisi tumeanza 39 kabla yeye jamaa huyo hajazaliwa. We must come to reality. Tuache hiyo ya kisiasa. Hebu tuache siasa. Sisi nikaangalia huyu jamaa ni mwanaume mvaa kaptura kama mimi, mvaa suruali kama mimi. Hivi kwa nini aninyanyase namna hii? Unajua haya ni manyanyaso. You can Google these big people. Nadhani mnanielewa, si wote mnawaona. Don't you see these people? Si mnawaona? Achilia mbali discrepancies zao za doctrine, Tuje kwanza kwenye reality ya namna walivyojiongeza. Nadhani mnanipokea chanya, Msinipokee hasi, Kwa hiyo nikawa nasema hivi ni nini? Jamaa mmoja anatunyanyasa hivi. Yaani unajua ni manyanyaso. Ya, sijajua mimi nasikia kunyanyasika kwamba jamaa ana kanisa lake, yani kanisa lake yeye ndio founder, umeelewa eh? Halafu yuko hapa ya, hata sasa ukiangalia utamuona sasa, utawaona. Just Google 15 pastors with great churches, utaona kila mmoja na idadi ya washirika wake na kila siku, yani washirika milioni 2, milioni 3, na ana makanisa Marekani, ana makanisa Ulaya, ana makanisa na hata Afrika hapa nayo, na Tanzania humu mwingine anayo, na sisi hapa ametuletea. Yani anatuchukua sisi wote na watoto wetu na wake zetu, tunakuwa ushemasi wake mmoja. Mimi nasikia kunyanyasika sana. Hii ni tocha. Nikakaangalia kakanisa kangu, nilipoangalia kwaya zake na praise team yake jamaa, nikakuta praise team ina watu 400 ndio wanasimama pale. Yaani tushirika twako wewe sijui utatuweka wapi. Yaani ana combine karibu makanisa 10 ya wote mnakuwa na kwaya mchungaji na wazee wako. Nikasema haya mambo gani? Kwa kuwa baba mkurugenzi na kamati wamenipa, ngoja nikawabwagia hao wakurugenzi. Ili kama tunawaka moto tuwake moto wa kikweli, sio moto wa ushabiki, moto utakaosababisha vitu vitokee. Mimi imeniudhi sana, nikasema huku kunyanyasa, nampenda sana Yakobo. Akaona akasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye asili moja na sisi, anagoma kunyanyaswa. Elia alikuwa mwanadamu mwenye asili moja na sisi, pamoja na kusimamisha nini mvua, bado ana asili moja na sisi. Pamoja na kufanya moto ushuke, bado ana asili moja na sisi. Akasema hivyo na sisi, kumbe tukisimama mahali petu sawa sawa, vitu vitatokea. Semeni amina wazee. La, nimenyanyasika safari hii, na kilichoninyanyasa ni yale, ni ndoto zangu za kipuuzi. Maana nimeota nini? Nikaota mpaka 2033 niwe nimejenga kanisa la watu 25,000. Na ndio mradi nilionao. Asante kwa Yesu, kiwanja nimepata na ofisi nadhani tumeitumia Ka kiwanja ka ofisi tumeka walau ka kuanzia. Sasa ilibidi niangalie wanaume kwanza waninyanyase. Niangalie wanaume kadhaa wanaoweza kuninyanyasa na kunitia adabu ili nijikusanye sawa sawa. Na kwa kweli tumeanza na tutafika. Maana Mungu anaweza. Jamani, amen. Amen. Kwa hiyo naomba basi tuende kwa haraka. Na ili tuende, naomba nianzie hapa. Katika utangulizi wangu nataka tufanye nini? Tuangalie umisheni katika historia ya kanisa.